Ugatuzi haikukuja kwa urahisi, ndio sababu tunataka ilindwe, ilindwe, na bado haijafika pale tulikuwa nataka ifike. Ndio sababu tukasema, na mnajua tulipo Bomas tulipitisha katiba. Hiyo katiba ilipitishwa kwa kauli, wachache walitoroka. Hao hao walienda mahakamani wakasimamisha isipelekwe bungeni, wakapeleka huko Kilifi, wakaharibu haribu, alafu wakaleta. Sisi tukasema hii ile mrembo tulitoka naye huko Bomas ilipelekwa huko Kilifi ikanajisiwa. Sasa huyu sasa sio yule mrembo. Tukasema hii tutakataa. Tulikataa. Tukataa. Sasa baadaye, baada ya uchaguzi wa mwaka 2008 na 7, baada ya ile mvurutano vile mnajua, ile fujo, tukaunda kamati nyingine ya wabunge, wakaenda Naivasha, wakafanya ukarabati, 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 ndio tukakuwa na hiyo katiba ambayo tulipitisha 2010. Lakini hiyo sio ile vile tulikuwa tunataka. Tukasema afadhali nusu mkate kuliko bila.